Hii Ganaz Media, kama kawaida tupo kukuleteni mambo mbalimbali yanayohusiana na michezo, hasa mchezo wa soka. Tafadhali sana subscribe katika channel yetu ili uweze kuzipata video zetu kwa urahisi kwa upande wako, na kwa upande wetu sisi utupe nguvu ya kufanya kazi nzuri zaidi. Vile vile tufuatilie kwenye social media, hasa hasa Instagram na Twitter au X, kwani huko tunaweka mambo mbalimbali yanayohusiana na channel yetu. Sasa tunaingia kwenye yule mchezaji maalum ambaye huyu ni mfalme wa transfer mbovu ulimwenguni. Hakutia hasara ya kifedha, lakini almost tunaweza tukasema kwamba kilikuwa ni kichekesho katika soka. Ali Dia, usajili wake kwenda Southampton akiwa hana klabu. Ilianza hivi: mameneja mbalimbali akiwemo Harry Redknapp na Tony Pulis, Pulis wakati huo akiwa Gillingham na Harry Redknapp akiwa manager wa West Ham, walipata simu kutoka kwa mtu ambaye amejitambulisha kama George Weah, Ballon d'Or winner, mchezaji wa Paris Saint-Germain, akidai kwamba na cousin wangu Ali Dia, mpwa wangu Ali Dia anapiga soka safi sana, alikuwa ligi daraja la pili Ujerumani, nimecheza naye kwenye mashindano ya mbali klabu dhidi yake timu ya taifa, na kwamba ni mchezaji mzuri sana. Kwa hiyo aliwaomba maneja hao wamsajili Ali Dia. Huu haukuwa utaratibu wa kumpendekeza mchezaji kwenye klabu. Kawaida ni agent ndio anayefanya kazi hiyo, na kawaida unapeleka vitu kama CV ya mchezaji na mambo kama hayo, lakini this was just a telephone call. George Weah kwa manager kwamba bwana, kuna nafasi ya kumsajili bonge la mchezaji, mimi namfahamu, msajilini. Hawa wawili hawakumchukulia serious George Weah. Kocha watatu kupigiwa simu hiyo ni kocha wa Southampton. Kwa hiyo kocha wa Southampton akafanya mazungumzo na kuvutiwa sana na maelezo yaliyotolewa na George Weah kuhusu mchezaji huyo na kuamua kumpa trial. Kwenye trial hakuimpress sana wala hakufanya vibaya sana. Ndipo walipoona kwamba okay, tumpe nafasi. Manager wa Southampton alikuwa ni Greame Souness wakati huo. Kwa hiyo Souness akampa nafasi, akacheza cheza. Ilikuwa ni muda mchache sana, ligi imeshaanza nadhani mwezi wa 11, na kwa vile alikuwa hana klabu basi ilikuwa ni swala la kumuingiza tu kwenye timu. Hakuhitaji transfer au window ya open na mambo kama hayo. Kwa hiyo Ali Dia mechi iliyofuata akakaa bench. Matt Le Tissier kwenye mechi ile akaumia dakika ya 32, Ali Dia akaingia uwanjani. Matt Le Tissier baadaye alizungumza anakuambia ilikuwa ni aibu kumuona namna Ali Dia anavyocheza uwanjani. Kilikuwa ni kichekesho. Anakwenda mbio uwanja mzima, hajulikani hata anacheza namba ngapi. Hakuwa na sense of positioning, alikuwa anaonesha ana juhudi kubwa lakini hajui hata nini ye mwenyewe anafanya. Kwa hiyo hawakuweza kuvumilia kumwacha mpaka mwisho, ikabidi Ali Dia atolewe. Na mchezo ule Southampton ilikuwa inacheza na Leeds United, wakapoteza kwa mabao 2-0, huku Ali Dia akisababisha goli moja walilofungwa. Baada ya hapo mjadala ukaanza kwenye ulimwengu wa soka kwa namna walivyomuona Ali Dia anavyocheza. Match of the Day usiku ule ule ikapata taarifa kwamba Ali Dia actually alikuwa ni mchezaji wa Blyth Spartans, timu ya Sunday League hapa hapa Uingereza. Matt Le Tissier anasema kitu cha kwanza kilichotushangaza ni kwamba Ali Dia alipokuja alikuwa anaongea Kiingereza kizuri sana cha accent ya hapa hapa, hali ya kuwa tunaambiwa ni Msenegali aliyetokea Ujerumani, lakini kwenye simu aliambiwa ni cousin wa George Weah ambaye ni Mliberia. Kwa hiyo kulikuwa kuna mambo ya kuchanganya changanya mengi mengi tu. Lakini baada ya taarifa zile kwenda public na kwamba George Weah ndiye aliyopiga simu, George Weah akazipata taarifa zile, ndipo George Weah halisi alipompigia simu manager wa Southampton Greame Souness na kumweleza yeye hakupiga simu ile. Kwa hiyo hakuwa George Weah ndiye alikuwa akipiga zile simu, bali mtu mwingine aliyejitambulisha kama George Weah. Sasa alikuwa nani? Bado ni mystery, hakuna anayejua ni nani, kama ni Ali Dia mwenyewe au agent wa Ali Dia au mtu mwingine yoyote ambaye aliamua kufanya vile kumsaidia Ali Dia, haijulikani, lakini ilikuwa one of the biggest scam in football.
Na Ali Dia alikwenda siku ya pili mazoezini kwa sababu alikuwa na kijeraha fulani akatibiwa, ndipo alipoanza mazungumzo. Hakuonekana tena Southampton Ali Dia. Akaingia mitini mwenyewe kutokana na aibu iliyojitokeza kwenye media. Kwa hiyo Ali Dia ni mfalme wa transfer mbovu zote ulimwenguni. Mpaka hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Bado tunajiuliza ilikuwaje Greame Souness akawa conned na Ali Dia kiasi kile, hatuelewi. Jina langu ni Mani Mohamed, tafadhali sana tukutane tena katika video nyingine. Asanteni.